Naitwa Emmanuel Lomi, natokea maili 2 Mipango, ndo nakokaa.
Okay. Tatizo kubwa ambalo sasa hivi Watanzania wanaonekana linaumiza vichwa ni ukosekanaji wa luku. Tatizo ambalo liko toka siku ya Jumatatu, inamaanisha mpaka sasa hivi ni siku nyingi zaidi. Labda wewe adha hii imekukumba una muda gani sasa hivi toka Jumatatu, na luku hiyo imekosekana kwako toka muda gani?
Yeah, of course nilikuwa na unit chache kwenye nani yangu, kwenye mita namba, kwenye mita niseme. Sikuangalia, lakini siku ya leo toka asubuhi ilikuwa imekata. Sasa na sio hapa tu, na sehemu nyingine pia, sehemu za biashara ilikuwa imekata. Sasa namna ya kupata ikawa shida, na tulikuwa bado hatujaangalia namna ya sehemu ya kupata, kwa sababu kila unayouliza, kila unapo access kwenye mfumo wa simu haiwezi kutokea, na mara nyingi unajua kwa urahisi tunanunua kwenye simu. Sasa ikikosekana teknolojia kwenye simu inakuwa ni ngumu pia. Kwa hiyo ikawa ni tumepita hivyo hivyo, mchana ndo tukaona kwenye vyombo, kwenye baadhi ya mitandaoni kwamba unaweza ukaenda kuchukua TANESCO na nini na nini nako, lakini watu kwa kuna foleni, kwa hiyo tukasema ngoja tusubirie kwanza kidogo. Kwa hiyo adha hiyo ndivyo ilivyotokea, na mpaka sasa hivi ndo tunafuatilia hii inaenda saa 1, hii saa 1 na dakika ngapi, na saa 2 inaenda, lakini tatizo ni hilo ambalo sasa tumepanga foleni kwa ajili ya kuweza angalau kupata ruku ya kuweza kwenda.
Okay. Kama Mtanzania wa kawaida, hii adha wewe imekugharimu kiasi gani kutokana na kuharibu ratiba zako?
Yes, of course unajua muda ni mali kwa sasa hivi na kwa teknolojia ilivyo, kama utaweza kupoteza time kwa zaidi ya masaa 2 eneo moja, manake kwako ni hasara. Lakini kama kungekuwa na mifumo ambayo inakuwa kila muda wataalamu wetu wanakuwa wako active, manake haya mambo hayawezi yakatokea kwa urahisi hivyo. Kwa hiyo yamenigharimu kwa sababu ya nini? Ya muda moja, alafu pili, yani natumia nguvu kubwa na akili nyingi kwa ajili ya jambo moja tu ambalo ni la kutafuta luku hii nishati ili liweze kunifikia. La sivyo ingekuwa ni sehemu ambayo kama sola isingekuwa na tatizo, lakini kwa sababu ni hii na inalazimika tutumie mfumo huu, basi kwa gharama kubwa ni muda, alafu pia concentration imekuwa kubwa kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo na kazi imesimama kwa sababu ya kutafuta hii nishati ili niweze kuendeleza mambo mengine ya kibiashara na pia na
Okay, toka umefika kuna mafanikio yote ambayo unayaona wewe kuweza kupambania kuweza kupata huduma hii?
of course naweza nikapata, lakini foleni. Issue sio kuyapata kwa namna gani. Issue ni foleni. Utapata sawa, na sijafahamu kwa maana server ambao saizi wanatoa kwa namna gani, kwa sababu sijaingia huko, sijaona sehemu ambako jamaa anatoa na ikoje, kuna changamoto gani sijauliza, lakini nilipopanga foleni bado na mimi nasubiria ili niweze kupata at least umeme wa kuweza kufanyia kazi, kuweza kufanyia majukumu tuseme mengine na nyumbani pia.
Okay, kwa kumalizia sasa, serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, nini kifanyike ili kuondokana na adha hii ambayo kwa asilimia kubwa imeonekana Watanzania kiujumla wameghafilika na ambacho kinaendelea muda huu?
Of course ni kwamba wataalamu wetu, niseme kwa serikali kwa ujumla, niseme kwa wataalamu wetu, lazima wawe makini kwa sababu ni wasomi. Wanasoma kwa ajili ya kutengeneza mifumo hii. Kama wanajua kabisa kuna muda inaweza kucorrupt, basi at least wawe wanaangalia na njia nyingine mbadala za kuweza kutatua matatizo na changamoto zinazokuwepo. Inapotokea kama hivi, manake adha Tanzania nzima ni hasara kubwa kwa taifa, alafu pia ni hasara kwa muda pia. Kwa hiyo ni serikali ijaribu kusimama kwenye misingi ya wataalamu wetu, wawe tayari kufanya majukumu haya ya kuweza kutatua matatizo ya watu.
Majina naitwa Zulfa Ali, ni mkazi wa Dodoma. Ili swala la umeme limetuaffect kwa kweli. Watu tumeacha shughuli zetu, tumekuja kupanga hapa foleni. Alafu kingine, kwanza wametulala giza. Wametulaza giza, tuna watoto wadogo wadogo mpaka saa hizi. Tunatarajia walishughulikie haraka. Na kuhusu tumenunua luku zetu, hatujui kwamba hizo hela au hizo mita tutazipata, na ili hali tumeisha nunua tena umeme. Kwa hiyo tunaomba walishughulikie kwa haraka iwezekanavyo.
Kumbe kuna tatizo lingine ambalo kwamba umeshanunua na pesa imeshakatwa kwenye mtandao lakini bado namba haujazipata.
Ndiyo, hatujapata namba.
Na pesa tumeishalipa kwenye mtandao, hatujui zitarudi au la.
Okay, serikali ya awamu ya sita Mama Samia, unahisi nini kifanyike ili kuondokana na adha hii ambayo Watanzania kiujumla imeonekana imewapotezea muda, lakini pia imewapotezea baada ya vitu vyao?
Sisi tunamuomba Rais wetu Mama Samia Suluhu ashughulikie kila sekta na tunajua anaweza. Kwa hiyo tunachokiomba sisi tushughulikiwe ili tatizo kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Maana sisi tunaoathirika ni sisi, na wengi wanaoathirika ni wafanyabiashara wanaotumia sekta hii ya umeme.
Sawa bwana, vipi hali?
Poa. Kwa majina unaitwa nani labda na umetokea wapi mpaka umefika hapa?
Mimi naitwa Ninga Idi Mriri. Natokea hapa mjini Dodoma. Niko hapa toka nafikiri saa 7, toka saa 7 nahangaika kutafuta umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini kwa kweli sijafanikiwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo katika zunguka huko nimepita pita huko ndio nimeambiwa nikija hapa angalau kidogo naweza nikafanikiwa, lakini toka nimefika mpaka sasa hivi naangalia hii foleni iliyopo hapa ni hatari. Lakini kwa kiwango kubwa kwa kweli tumepata usumbufu wa kutosha kuhusiana na shida ya umeme.
Labda hii kile ambacho kimetokea siku ya leo kina kufanya labda uwaze nini zaidi, ambapo unaona tatizo hili halikuwepo awali na sasa hivi limetokea.
Kwa sababu
Unahisi labda serikali inatakiwa ifanye kitu gani ili mambo haya yaweze kukaa sawa?
mimi kwa kweli mpaka sasa hivi hatuelewi. Unajua hii tatizo nafikiri halina muda mrefu. Nafikiri leo ni siku ya mimi sikuwa naelewa kama kuna tatizo hili. Nafikiri baada ya leo kutaka kununua umeme, hiyo shida ndo nimeiona sasa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nahisi nini, bado sijaanza kuhisi chochote. Nafikiri baada ya hapa sasa ndo naweza nikafikiria kwamba nini cha kufanya, kwa sababu hatuwezi kujua matatizo hili inaweza ikawa ni la muda gani.
Okay.
Hatuwezi kujua matatizo yatakuwa namna gani.
Okay, nini kifanyike sasa kama Mtanzania wa kawaida kutokana na hii adha ambayo Watanzania wengi wanakumbana nayo siku ya leo?
Mimi nafikiri kwamba kusema nini kifanyike, mamlaka zinazohusika na hii nishati ya umeme kuanzia huko juu wajaribu kuangalia. Tumeona waziri amejaribu kuwawajibisha baadhi ya au mameneja wa wanashughulika na masuala ya nishati ya umeme, lakini sasa hatujapata hasa solution ni nini. Lakini kinachotakiwa kufanyika, mimi nafikiri hasa hii mifumo ya malipo ya umeme iwekwe sawa tu ili wananchi waweze kuondokana na adha hii, kwa sababu tunapata adha kubwa sana, hasa hasa wafanyabiashara ndani ya mji wa Dodoma. Kuna baadhi ya huduma tumeshindwa kupata leo. Ukienda stationery watu wanakuambia hawana umeme. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma nyingi, tukienda hospitali baadhi ya sehemu nyingine wanakuambia hawana umeme. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakwama, sio tu kwa sababu kwamba kwa matumizi ya nyumbani, lakini hata matumizi ya kibiashara.
Lakini hii haikufundishi kwamba unatakiwa ukaa na umeme wa kutosha zaidi ukiwa nyumbani?
Hata ungekuwa na umeme wa kutosha kiasi gani, itafika utaisha. Itafika utaisha. Lakini kuwa na umeme ni jambo moja, lakini wananchi wengi ni watu wenye uchumi wa chini. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kununua umeme wa miezi miwili mitatu. Watu wana umeme wa mwezi mmoja, miezi mingapi. Kwa hiyo siku unaisha hawezi kujua kwamba hii adha, kwa sababu ni tatizo jipya. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi labda watu wanaweza kujifunza angalau kununua umeme wa kutosha. Lakini bado hata hivyo siwezi kusema sana kwa sababu ni tatizo la dharura.
Okay.